Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na simulizi ama historia ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi safari yake ya pili hadi Sham katika umri wake wa miaka 25 alisafiri Mtume hadi Sham mara ya pili katika biashara ya bosi wake ambaye alikuwa ni Mama Khadija. Alikuwa Mama Khadija ni mwenye mali na alikuwa akiwaajiri wanaume katika mali yake katika kuwasaidia. Maana alikuwa na wafanyakazi wanaume. Mama Khadija alikuwa amependa sana ufanyaji kazi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kazi hii, kwa sababu alizisikia sifa za ukweli wake, uaminifu wake na tabia zake tukufu ambazo ni njema sana. Pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo mtu mwingine ambaye ni mtumishi wa Mama Khadija aliitwa jina la Maisara. Wakauza, wakanunua na wakarejea na faida kubwa sana katika mji wao wa Makkatul Mukarrama. Basi Mama Khadija aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kurudi kwake kutoka zake huko Sham kwa miezi miwili, yani safari yao hiyo ilichukua miezi miwili kutoka katika safari yake hii ya pili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Khadija na Mama Khadija ndiye aliyemposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umri wake Mama Khadija ulikuwa ni miaka 40 na umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado barobaro, ni miaka tu 25. Alikuwa Mama Khadija kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ameolewa na bwana mmoja aliyetambulika jina la Abu Hala. Akafariki naye ana mtoto mmoja kwa Mama Khadija, jina lake ndio lilikuwa likitambulika jina la Khala. Maana Abu maana yake ni baba, Khala ni huyo mtoto. Aliishi Mama Khadija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25 mingine. Mtume Tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho kuja kwa Makureshi kwa Abu Talib mara ya pili, sababu alikuja mara ya kwanza Abu Talib aliwajibu jibu zuri tu, na Mtume aliendelea na dawa yake ya kulingania watu katika tauhidi, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya pili. Basi Allah akitupa wepesi tutaendelea katika sehemu ya tatu mpaka tufike mwisho. Na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Muislam TV, pia usisahau kutembelea katika blog yetu ya muislamblog.com. Pia unaweza kupata haya yote kupitia katika simu yako ya mkononi kwa kuingia Play Store na kupakua application yetu inayoitwa Muislam Blog. Usisahau kulike na kucomment. Basi katika mapungufu ni ya kwetu na katika jambo la sawasawa ni yanatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.